Ni katika kijiji cha Oldadai ambapo hii leo imetanda taharuki ya mtu mmoja anayefahamika kwa jina la almaarufu Mkapa, ambapo ni takribani siku 3 hakuonekana na hii leo amekutwa ndani ya nyumba yake akiwa amefariki. Tumezungumza na mwenyekiti wa eneo hili pamoja na mwenye nyumba. Wote wamezungumzia kwamba siku ya Jumapili walikuwa pamoja naye wakati wa jioni. Mara baada ya hapo waliachana na siku kadha zilizosogea mpaka siku hii ya leo ya Ijumaa hawakupata kumuona. Ndipo mwenye nyumba aliposhuhudia nzi mlangoni kwake na kuhisi huenda kuna tukio limetokea ndani. Ndipo alipokwenda katika ofisi ya kijiji na kutoa taarifa. Vijana waliohusika kusaidia tukio hili walizunguka nyuma ya nyumba na kufunua pazia kutazama nini kinachojiri ndani. Ndipo walipouona mwili ukiwa chini sakafuni wa Mkapa. Wakajaribu kuvunja mlango na ndipo waliposhuhudia hasa ndilo tukio lililotokea la kifo cha Mkapa. Haya ni mahojiano ambayo Daily News Digital ilifanya na wakazi wa kijiji hichi hapa mkoani Arusha katika halmashauri ya Arumeru.
Kilichotokea leo, mimi nimepigiwa simu na mtendaji wangu kwamba mwenye nyumba maarufu tunamuitaga Leka au askofu, kwamba kwenye nyumba yake mpangaji wake inawezekana amefia ndani. Nilipomuuliza ni kwa nini, akasema ameona nzi tu, lakini nilipoendelea kumhoji zaidi alisema Jumapili walikuwa naye. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kumwambia tu tukutane kwenye eneo la tukio, na kwa bahati nzuri askari kata naye alikuwa ofisini amekuja. Ni changamoto kwa sababu hatuna tabia ya kurejisti wapangaji sana. Hili ndio linatufundisha kwamba wapangaji wanapaswa kurejistiwa. Pamoja na kwamba huyu mtu amekaa muda mrefu, ni zaidi ya miaka miwili mitatu sasa. Kwa hiyo amekuwa ni ndani ya familia karibu. Kupitia hili kama serikali ni natoa rai kwa wananchi, kwa wale ambao wana nyumba za kupanga na kupangisha, kwamba ni vizuri zaidi mtu anapopanga nyumba afanye kurejisti mpangaji, kumwandikisha au kutoa taarifa kwa balozi, kwa mwenyekiti wa mtaa, uweze kutusaidia kupata taarifa kwa wepesi.
Kuna mpangaji wangu anaitwa Mkapa. Hapa kwangu ana muda wa miaka 3 au na zaidi. Alikuwaga ni dereva aisi. Sasa mimi nililetewa na ndugu yake ambao anamuita Baba Juma. Tumekaa naye kwa muda mrefu. Sasa juzi akaanza kazi ya kufanya kazi kwenye kuuza mikate, magari ya mikate. Kwa akawa anaondoka, ana uwezo wa kuondoka hata miezi 6 asirudi. Sasa kwa tukio lililotokea juzi ni kwamba Jumapili tulikuwa naye. Tukaachana Jumapili jioni. Sasa mimi sikumuona tena. Leo nilichokiona mimi kwake ni nzi. Ni nzi ndio wamenijulisha kuwa kuna mtu hapo ndani. Ndio nikaenda ofisi ya kijiji. Ndio tukarudi na mwenyekiti wa kijiji na afisa mtendaji. Ndio tukavunja mlango tukamkuta yupo ndani. Ndio. Amekufa. Kwa mimi muda wa kumuona mwisho ilikuwa ni Jumapili jioni. Kwa hiyo tuseme ni kuanzia Jumapili mpaka leo. Huyu mtu alikuwa aishi na mwanamke.
Kwa hiyo mama mwenye nyumba akajua amesafiri kama siku zote anavyosafirigi. Leo akasema tuliona nzi. Akamuita mume wake akamwambia, mbona nzi wako hapa mlangoni? Ndo naye akasema mlango sasa umefungwa. Kwa hiyo hatujui kama amesafiri au ngoja hebu tutoe taarifa. Ndo akaenda kutoa taarifa. Alivyoenda kutoa taarifa ndo tukakuta na sisi umati wa watu. Nyumba ikawa imevunjwa. Ilivyovunjwa nyumba akakutwa mtu amekufa yuko ndani, lakini alikuwa amelala amejifungia ndani kabisa. Ufunguo amejifungia na ufunguo na koki. Kwa hiyo ikavunjwa sehemu mbili, sehemu ya ufunguo na sehemu ya koki. Ushauri wangu nayetoa kwa vijana, waoe tu, kwa sababu leo hii ingekuta kijana ameoa, mke angetoa taarifa kuwa mke wangu anaumwa, angemgongea hata mama mwenye nyumba, amwambie mama mwenye nyumba, mume wangu anaumwa.
Kwa hiyo natoa ushauri kwa vijana kuanzia miaka 23, kwa sababu baba sio mdogo, ni mkubwa. Ni mkubwa sio mdogo. Kwa hiyo ni kiasi angekuwa hata na watoto wawili. Kwa hiyo nawashauri vijana kuanzia miaka 23, oeni. Leo hii angalia mtu amefia ndani, inatuuma sasa sisi wanawake. Hata mzazi wake akija kusikia atasikitika sana, maana baba ni wa siku nyingi na ni miaka nyingi akiwa amekaa hapa. Kabla hata mwenye nyumba akai hapa, yeye alikuwa anakaa. Leo hii nawashauri vijana, oeni, miaka 23, 22, oa.
Na huu mtaa una mabinti wengi.
Kwa sababu wanawake wapo, mnawakwepa kwa sababu ya majukumu. Oeni, angalieni wenzenu, mwangalieni mwenzenu. Amekufa kifo kibaya, hana mwanamke. Kavua suruale, tisheti, kavaa boksa yake, kalala. Matokeo yake ni one way. Angekuwa na mke. Kwa hiyo nawashauri vijana waoe. Vijana wasichana nao wakubali wanaume. Wakubali wanaume, maana anasema hana kitu, ni mwendesha bodaboda. Mwendesha bodaboda pia ana hela. Huyu baba ni mtu kwanza anayesafiri, ni mtu ambaye angekuwa na mke, sema anaogopa kuoa. Kwa hiyo jamani, vijana oeni. Acheni kuchagua wanaume. Usiseme huyu simtaki maana anaendesha pikipiki, simtaki maana yuko kwenye hoteli anapika chapati. Oa, hicho kidogo uliopata 2000, rizikana kula na mke wako. Mimi ni mama, nina vijana wengine wameoa bado wengine, lakini nimewambia subiri kidogo, usije ukamnyanyasa mtoto wa watu. Ataoa lakini ana malengo kidogo.
Nikijaribu kumwangalia hata kidogo, huyu mtu anaonekana kama vile amekufa tu kifo cha kawaida, si kwamba ni kifo cha labda amepigwa au nini. Hata katika kumwangalia anaonekana kama vile ni amefariki kifo cha kawaida. Mazingira aliyokutwa nao pale ndani, tulivyoingia pale ndani, mazingira aliyokutwa nao pale ndani anaonekana kwamba yuko tu, alikuwa amelala kitandani, lakini baadaye alijiburuta kuja mlangoni kutaka kufungua mlango. Alikuwa amesogelea upande wa mlangoni pale. Kwa hivyo ni mtu pia alikuwa anataka kama vile msaada fulani, lakini akawa amekosa kwa wakati huo. Ni kijana, anaonekana ni kijana wa kiume na yuko tu vizuri, ana nguo, yuko vizuri, lakini sasa hatuwezi kujua nini kimempata zaidi. Wanaofahamu zaidi ni wachunguzi, kwa maana kwamba ni madokta.
Baada ya kufungua mlango pale hamjakuta kiashiria labda pengine amekunywa sumu, alijinyonga?
Hakuna kiashiria chochote kilichokutikana pale kwamba ni amekunywa sumu au nini. Hatujakuta kiashiria chochote. Hatuwezi kujua nini kimemuua zaidi, lakini ukweli ni kwamba viashiria havionekani.
Kwa makadirio anaweza kuwa amekaa ndani siku ngapi hadi ngapi, harufu na
Kwa makadirio wanasema kwamba ni takriban ya siku 3 mpaka 4 kwa mujibu wa maelezo ya mwenye nyumba au majirani wanaposema kwamba alikuwa haonekani. Maana kwamba kuanzia Jumapili wanasema kwamba hakumuona nje. Kwa mujibu wa maelezo ya mwenye nyumba anasema kwamba huyu alivyompokea huyu ni mtu wa Tanga, mkazi wa Tanga, lakini yuko huku tu kwa shughuli zake za kawaida. Ushauri wangu mimi ninavyotoa hasa kwa watu hawa wenye nyumba hawa wenye nyumba mabosi, kwa maana kwamba father house au mother house. Sisi kama wapangaji au mtu anapokuja kwako kupangisha, wahakikishe kitu kimoja ambacho kila siku pia watu wana serikali za mitaa zinapigia kelele, lakini wanazipuuzia. Kwa maana kwamba mtu akija kupangisha nyumbani kwako, hakikisha pia balozi anafahamu kwamba huyu ni mpangaji ametokea sehemu gani, na sio mbaya pia nakala zikaenda kwa mwenyekiti ijulikane kwamba watu fulani wako kwenye nyumba zako, wanapangisha kwenye nyumba zako na watu wako wangapi, labda pia wanatokea sehemu gani. Hiyo pia inasaidia, unapata detail kiurahisi.
Tukapitisha kisu. Tumepitisha kisu juu na chini, tukapata sehemu ya kufungua. Tulipofungua, tulifanyikiwa kufungua ule mlango kwa ndani. Baada ya hapo mwenyekiti akasema tusubiri askari aje atupe go ahead, maana hatujapewa go ahead kuingia ndani. Tukasubiri kwa muda kama dakika 5 mpaka 7, huyo mtu akaja akasema kwamba tufungue. Kwa kweli hali tuliyokutana nayo kwa yule bwana ni hali ngumu sana, kwa sababu hatujui ni kitu gani kilichomuua yule bwana. Kwa mazingira ya ndani tulipoingia, tulikuta pako hamna kitu chochote. Lakini hali ya yule mtu tuliokuta, tulimkuta hali kwenye hali mbaya sana, kwa sababu ni damu zinatoka kabisa kiuhalisia. Sijajua sehemu ambayo imetokea, maana sisi tulikuwa tunamgeuza, ambayo tulikuwa pale tukamgeuza, lakini damu zilikuwa zinamtoka, hatujajua hizo damu zilitokea wapi.
Hili funzo ambalo tumeliona kwa sasa hivi, kila mwenye nyumba ambaye ni mpangishaji wa nyumba awe na namba za wale watu ambao wanaishi nao, kwa sababu hatujui kesho na kesho kutwa ni kitu gani ambacho kitajitokeza.
Ikumbukwe ndugu huyu alikuwa ni mkazi wa eneo la Tanga, kabila lake Msambaa, ambapo hii leo majonzi yanaanzia hapa. Nguvu kazi imepotea kwa taifa. Mimi ni Samwel Mmbaga, hii ni Daily News Digital.